Yeah.
Funny Part ilikuwa nakusikiza unasema unamwambia Simba kwamba bwana, kwa hela zote hizi bado unarekodi hivi.
Njaa sana.
Nilitaka kujua kitu kimoja. Ni kitu gani cha tofauti ambacho ulikutana nacho, ulikuwa unakiona kwa jamaa kiasi kwamba kikakuinspire wewe kuendelea kufanya zaidi ya hiki ambacho unafanya?
But so to kuinspire, I think ni inspiration ya jamii kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unafahamu kwamba industry ya muziki ni industry ambayo inakuwa kwa kasi na inazalisha watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Diamond na amekuwa role model wao.
Yeah.
Na vile vile mimi ni mtu pia ambaye pia namwangalia kwa sababu anaweza kusema ni mtu ambaye kwenye industry yetu ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi, na vile vile kwa namna ambavyo nilikuwa naye karibu ni mtu ambaye anaweza kusema workaholic.
Ikiwa na maana gani?
Yaani mtu ambaye anafanya kazi mpaka uamini kama yule mtu anafanya kazi, yani ni huyu kweli anafanya hizo kazi zote au ana kitu kingine ambacho yani kinamfanya aweze kufanya hizi kazi. Yani jamaa ana muda mchache sana wa kulala kuko Ana muda mchache sana wa kulala.
kufanya kazi.
Yani muda mwingi anatumia kufanya kazi.
Yeah.
Kwa sababu mimi nakumbuka wakati tumefanya video ilikuwa imeshaisha, mimi nimetumia video nikaipitisha, nikasema hii video is fine. And then yeye akaichukua ile video, akamchukua director, mimi sikuwepo. Amekuja kunipigia tu simu baadaye, bana niko na director tunafanya editing upya. Hiyo na hizo ni simu za kama saa 10 usiku.
Yeah.
Umeelewa, saa 9 usiku, saa 11, kawaida kabisa. Umeelewa? Kipande ambacho unakiona kinaanza pale mwanzo kama vile cha mwandishi wa habari kile.
Yeah.
Yes, yeah.
Kile alikuja kukiongezea baadaye. Yaani video imeshaeditiwa, imemalizika, tunataka kusubmit, akasema video bado haijaisha.